Tuko katika msiba hapa wa marehemu Mzee Pembe na niko na Pimbi hapa, tuzungumza naye pia mawili matatu, atuambie ukaribu wake na pole zake nyingi kutoka kwa familia. Mr. Pimbi, kwema?
Ah, sio kwema kikweli.
Poleni sana.
Namshukuru Mungu tushapoa. Yes.
Kwa hakika tasnia imepata pengo.
Na?
Tasnia imepata pengo kwa hakika.
Ni pengo kubwa na pengo la namna hii ni pengo ambalo haliwezi kuzibika.
Kitu gani ambacho wewe una kumbukizi kuhusiana na tasnia ambayo ashafanya Pembe? Na sina kumbukumbu sana, pengine labda mshia kufanya kazi pamoja pia.
Nishafanya naye kazi almost kama 5. Yes. Na mzee ni mtu wa watu sana. Yaani kiukweli naweza kusema ana ubinadamu na ana utu. Kwa sababu kwa sisi ambao tumebahatika kufanya naye kazi, ukifanya kazi ni mara chache sana kufanya kazi na msanii halafu akakuboresha, akakukosoa, kukosoa kwa maana kwamba ufanye vizuri zaidi ya vile ulivyofanya. Kwa hiyo kwa namna ambavyo mimi nimekuwa nikifanya naye kazi, anakuelekeza kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ni watu wachache ambao wanaweza wakakukosoa ama kukurekebisha wewe ufanye vizuri. Kwa hiyo kikweli ni mtu ambaye alikuwa na roho ya kipekee, ana utu wa kipekee, ni mtu wa kipekee kiukweli.
Kwenye kazi hizo ambazo mmezifanya ilikuwaje mpaka mkafanya hiyo kazi na kitu gani unakikumbuka?
Nakumbuka kuna movie inaitwa Swaga tulifanyia Kibaha. Nadhani hiyo ilikuwa movie ya mwisho kabisa. Tulifanyia Kibaha. Mara nyingi alikuwa hapendi kuona kazi inafanyika vibaya. Yaani akikuona unalipua kazi, sio mtu ambaye anapenda kuona mtu analipua kazi. Na wakati huo sisi ndo tulikuwa tunajitafuta tafuta. Unaona kabisa ni mtu ambaye anakupa moyo, anakupa motisha. Ukikaa naye, sisi hatuna majina by that time, lakini ukikaa naye unajihisi umekaa na mwenzio. Yaani ni mtu ambaye ukikaa naye anaweka jina lake pembeni, umaarufu wake pembeni, anakaa na wewe kama mwenzie tu. Kwa hiyo kwangu mimi niseme ni mzee baba yetu ambaye kiukweli Mungu amemjalia kumpa kipaji cha hali ya juu sana, kwa sababu kuna wazee wengi sana, lakini umemwona mzee mpaka dakika ya mwisho bado watu wanahitaji kile alichonacho na bado alikuwa anaendelea kuburudisha ulimwengu. Lakini mbali na hivyo, kama umemchunguza, ameweza kudumu kwa muda mrefu sana katika sanaa yake pasipo kushuka. Ni ngumu sana kudumu kwenye sanaa, hasa kwa umri aliokaa yeye katika sanaa pasipo kushuka. Kwa hiyo kwangu mimi niseme ni mtu wa pekee, ni mtu ambaye Mungu kama alimpa kipaji cha pekee, lakini pia neno lake kubwa ilikuwa ni nidhamu, usikivu, utulivu, lakini namna ya kushirikiana na wenzio ili muweze kufanya kazi nzuri. Kiukweli alikuwa ni mtu wa watu sana.
Ulipata taarifa labda za uumwaji wake kipindi ambacho amelazwa labda?
Tulikuwa tunapata taarifa zile za kuumwa, lakini ilikuwa sio serious. Ni sawa leo unaambiwa tu fulani anaumwa. Unaambiwa tena fulani anaumwa, kapona bana, anaendelea vizuri. Kwa hiyo ilikuwa unapewa taarifa hizo mpaka moto unamkuta, basi tumepewa taarifa na tukaona tusogee maeneo husika.
Hizo taarifa ambazo kwa ukizipata anaumwa, amepona, anaumwa, alikuwa akisumbuliwa na nini?
Kiukweli hatuwahi kuuliza, lakini ulikuwa ni ugonjwa ule sio wa kusumbua kusema kwamba mtu sasa kalazwa labda. Ni kuumwa ile ambayo hata wewe kesho unaweza ukaambiwa bana, Pimbi anaumwa. Sawa, sio kwamba yuko hoi kalazwa, Pimbi anaumwa, poa. Kwa hiyo ilikuwa ni situation hiyo.
Katika tasnia ni pengo tumelipata kwa sababu ukizungumzia pea unagundua pia ulikuwa kuna pea ya Senga pamoja na Pembe kama vile Mtanga na Bambo. Hii nayo ishaleta kidogo pengo fulani kwa Senga nayo kukosa ile combination kubwa ya upande wale. Unahisi inaweza ikatokea?
Labda niseme pair ya au combination ama chemistry wazungu wanasema ya Mzee Pembe marehemu pamoja na Senga, kwangu mimi ndo the best combination, ndo the best chemistry. Kwa sababu ninasema hivyo ni kwa sababu umeona ni pair ambayo imeweza kukaa kwa miaka mingi sana. Watu wengi sana tumeona wanafanya kazi pamoja kwa muda mfupi na baadaye kila mtu anafanya shughuli zake na maneno yakiwa yanafuata juu yake. Lakini umeona hawa wazee wawili wamefanya kazi kwa pamoja kwa miaka mingi sana na hatujai kusikia tu wamegombana au wamekwaruzana au kusikia labda hawaongei tena. Umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema ilikuwa ni pair ya kipekee, combination ya kipekee. Hawa watu walikuwa wanaelewana, lakini Ukiachilia mbali ile combination ya kikazi, ni watu ambao walikuwa ule umoja wao haujaishia katika kazi tu. Umoja wao ulikuwa unaenda mpaka katika maisha yao ya kwa ujumla. Kwa hiyo mimi niseme ni pigo kubwa sana kwa familia, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye bado anaendelea kuhudumia familia yake, lakini ni pigo kwa taifa, tumepoteza nguvu kazi. Ni pigo kwa ndugu na jamaa, especially pia sisi wana Bongo Movie wenzie. Anapoondoka kuna pengo ameliacha na hakuna atakayeweza kuziba. Kwa hiyo kuna mwanya umeachwa ambao hautaweza kuzibwa. Yes.
Sasa mimi wewe ni msemaji sana wa vitu vingi sana kwenye mitandao. Tangu tupotelee pia na marehemu Nida na huyu tena Pembe na Humako amepoteza watu wengi sana. Kuna kauli tunapenda kuizungumzia kwamba tusiwe tunagombana, tupendane, hatujui nani anaondoka lini. Unajikinga vipi na hilo Mr. Pimbi, kwa mujibu wa kazi yako pia kusema sema sana mitandaoni?
Mimi ninavyosema mtandaoni hakuna mtu ninayemkashifu, hakuna mtu ninayemtukana. Ninawasaidia watu kwa kupitia kile ninachokisema ili watu wajifunze kwa kile ninachokisema. Simsemi mtu kwa ubaya. Nikimsema Diamond, nikimsema Harmonize, nikimsema sijui nani, tunasema ili watu wajirekebishe. Ni sawa sana wewe unaweza ukaa huko mtaani unafanya kosa, lakini akaja mzee tu ambaye yuko mtaani na akakusema kwa tabia ile chafu ambayo wewe uko nayo. Sio, umeelewa? Sasa haimaanishi yule mzee anapokusema wewe kwa tabia chafu ulionayo kwamba anakuchukia. Anakusema ili ujirekebishe. Kama ni mwizi uache wizi. Sawa? Kama una tabia ya udokozi, kama una tabia ya uhuni na nini, tabia ambazo hazistahili katika jamii uache. Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili ya kuwasemea wasanii, especially kuwapa mwanga wasanii wachanga ambao wanakuja kwenye Bongo Flava, hawajui siri za Bongo Flava, hawajui haso za Bongo Flava, hawajui namna ambavyo mikataba inawaumiza wasanii ambao wanaingia kwenye lebo na vitu vingine. Kwa hiyo nipo kwa ajili ya kurekebisha, lakini nipo kwa ajili ya kuwakosoa hawa wasanii ili na wao waweze kujirekebisha kwa yale makosa ambayo wanakuwa wanayafanya. Kwa sababu hata mimi huwa nakosolewa na sijawahi kumshikia mtu bango eti huyu kanikosoa. Pimbi hajui kuigiza, labda Pimbi si hivi. Sijawahi kumkasirikia mtu. Ni maisha ya kawaida, lazima ukosolewe. Mimi nakosoa watu na watu wananikosoa mimi, tunakosoana ili maisha yaendelee. Yes.
Mr. Pimbi, naomba tumalize kwa hili. Tangu nimefika hapa pia nimeona kuna meza nyingi za wasanii. Pengine si vyema pia kurekodi na nini, lakini nimeona wakiwa wanapatapata kidogo vitu fulani bia bia, wengine wanachukua chukua viwiski na nini. Ni sawa labda kwenye msiba ifanyike vitu hivyo, watu kuchapa kidogo mvinyo labda ndo kumwenzi kama ambavyo wanasema, au sio sawa?
Mimi hilo ni siwezi kulizungumzia. Mtakuwa unamuingilia mtu kwenye mamlaka yake. Sababu kuna mtu mwingine akinywa bia akili yake ndio inatulia na anakuwa na utulivu. Kwa hiyo huwezi kumpangia kwamba usinywe bia. Sawa? Kama mtu amefika kwenye msiba ukanywa bia ukaanza kufanya vitu ambavyo havistahili katika msiba, hilo ni kosa. Lakini kama umekunywa bia na ukawa mtulivu na ukafuata utaratibu, basi ni sawa. Lakini kama unaweza pia kujizuia usinywe, ni sawa pia. Yes.
Wewe utakuwa upande gani?
Mimi sijanywa, nimekunywa soda na maji tu.
Unaokunywa hatuwezi kuwapangia,
Huwezi kumpangia mtu, ndo maisha yake.
tuache waendelee kunywa,
Tuache waendelee kunywa, kikubwa wazingatie tu utaratibu.
walewe msibani.
Ndio maana nimesema wazingatie utaratibu. Maana yake ni kwamba ukinywa usivuke katika misingi ambayo inahitajika. Ujue kabisa nimekunywa, niko msibani, na ufuate taratibu zote za msiba. Hicho ndo kikubwa. Tutampinga yule ambaye atakunywa alafu aanze kufanya fujo au aanze kuharibu utaratibu wa msibani au kusumbua wengine. Hilo ni swala ambalo kiukweli tutalipigia kelele na mimi sitaweza kulivumilia. Yoyote, star yoyote atakayekunywa msibani aanze kufanya fujo, sitamvumilia na sitamfumbia macho.
Safi. Kuna namna tabii tuwafanyie, kuna namna vitu tuwafanyie.
Na si unanijua mimi mzee wa busara na nishafika. Yes.
Basi msanii yote ambaye atafanya vitendo vyote baada ya kulewa, tunakuachia wewe jukumu Mr. P.
Yaani niachieni wote wakorofi, waachieni kwangu, waachieni waje kwangu. Yes.
Mungu ailaze roho ya marehemu Pembe mahali pema peponi.
Amen.
Shukrani sana.
One love.
Ila umenitesa sana.
Pole kumeinama hivi. Ndo Mungu ana makusudi yake. Mungu alitaka unyoshe mgongo huo, unakuwa mara nyingi huunyoshi. Wewe muda wote umesimama tu.
Asante sana.
Kwa hiyo mimi nimekuwa tiba kwako.
Asante sana.
Umekubali kama nilikuwa tiba kwako?
Hapana, shukrani.
Si nimenyosha mgongo wako?
Nilikuwa na Mr. Pimbi hapa katika msiba wa marehemu Mr. Pimbi. Kumradhi, Mzee Pembe, mnaitwa Mohamed na Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen.